Mashabiki wa ligi kuu ya NBC wanasubiri kusikia maandalizi kwa upande wenu wachezaji yalikuwaje na yanakwendaje, mchezo huu mnautazamaje pia? Karibu sana.
Asante. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yameweza kwenda vizuri na wachezaji wote tuko vizuri na tuko na hali ya kuweza kucheza mchezo wa kesho. Na nachoshukuru Mungu kitu kingine kwamba mwalimu amepata nafasi kubwa kuweza kuiandaa timu na kutuandaa sisi katika nyanja zote za kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunacheza vizuri na tunapata matokeo mazuri.
Asante sana Shomari, na sasa nikaribishe wanahabari kwa maswali.
Kitu cha kwanza ambazo sisi tunaweza kukifanya sisi kama wachezaji, kwanza ni jukumu ambalo mwalimu ametupatia sisi kama wachezaji kuweza kulifanya ndani ya uwanja, kuweza kuhakikisha kila alichotuambia tunakifuata, na tunajua ni kiasi gani mashabiki na wanachama wa Simba wanahitaji hizi alama tatu. Kwa hiyo moja, tunafuata mwalimu alichotuelekeza; mbili, tunachukua hayo majukumu ambayo wana Simba ambayo wanawataka pointi tatu. Tukiyaunganisha tunapata nguvu kubwa ya kuweza kupambana katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la pili kwake.
Naweza kusema kwamba kama ulivyozungumza kwamba safu ya ulinzi inaruhusu magoli katika kila mchezo, lakini naweza kusema kwamba mwalimu amelifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi na makosa mengi ameweza kurekebisha, na na imani itakuwa ni mechi ya kwanza kuweza kuona jinsi safu ya ulinzi inavyobadilika na itakavyocheza vizuri.
Asante. Swali la
Kwanza, kama mchezaji, nani anapaswa kulaumiwa na pengine nini ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Simba kama jambo lile likitokea kwa mara nyingine kama ilivyotokea mara ya kwanza?
Naweza kusema kwamba mchezo uliopita tuliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini naweza kusema kwamba hii ni new chapter na ni mechi mpya. Kwa hiyo mechi hii mpya ina mikakati yake, na ndio maana nikatangulia kusema kwamba tumefanya maandalizi mazuri na mwalimu amejaribu kusahihisha kila makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika ulinzi, katika kiungo na katika ushambuliaji. Kwa hiyo na imani kwanza mechi itakuwa nzuri, na imani kwamba yale makosa ambayo tulikuwa tunafanya nyuma yote tumeweza kuyasahihisha katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kutokea kama mchezo uliopita, na sisi focus yetu kubwa ni kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huu na kuweza kucheza mchezo mzuri kabisa na kuwavutia mashabiki wetu. Hali ya kupata ubingwa kwa wachezaji iko kubwa, na naweza kusema kwamba katika mchezo wa kesho ndio itatuonyesha njia kubwa ya kuweza kugombea ubingwa, na naweza kusema kwamba ligi iko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho utakapoisha ndio utajua bingwa ni nani, lakini tunaanza katika mchezo wa kesho ili kuweza kufikia huo ubingwa ambao na sisi tuna malengo nao.
Shomari, mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa ligi kuu ya NBC watarajie kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Cha kwanza napenda kuwashukuru mashabiki wote wa Simba na wanachama wote wa Simba kwa kuweza kutupa sapoti katika kila hali ambayo tulikuwa tuko nayo katika michezo ambayo tulikuwa tunapoteza na michezo ambayo tulikuwa tunashinda. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawaomba waendelee kutupa sapoti hiyo, na nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutupa sapoti sisi wachezaji wa Simba, kwa sababu tunahitaji nguvu yao, na ili tuweze kufanya vizuri tunahitaji sapoti yao kubwa. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho ili kuweza kutupa sapoti, na imani kwamba sisi kwa maandalizi tuliyofanya tunaenda kuwapa kitu kizuri na tunaenda kucheza mchezo mzuri ambao utawavutia na utawapa courage sana kwa.
Asante sana Shomari, tunawatakia maandalizi mema na tunakushukuru kwa kushiriki nasi.
Asante, asante.
Sawa.